Twenzetu kwenye maskani yetu tulivu ambayo inatuunganisha pamoja kwa ajili ya kugusiana na ya kwetu, na si hapa bwana, huwa hatukosi yale ya mwendelezo wa kuyazungumzia. Leo tupate nafasi ya kufahamu kuhusiana na moja ya kampuni inaitwa Red Wing Shoes. Yes, hii ni moja ya kampuni kubwa sana ya utengenezaji wa viatu na imekuwa na historia kubwa zaidi duniani kwa kutengeneza viatu ambavyo vilitumika pia katika vita kuu ya kwanza ya dunia. Hii Red Wing Shoes ni kampuni ambayo ni ya viatu iliyokuwa na makao makuu yake mjini Red Wing katika mji wa Minnesota katika nchi ya Marekani, lakini hii ilianzishwa mwaka 1905 na ikaja kufanya vizuri zaidi mwaka 1915 ikiwa chini ya mmiliki anaitwa Charles H. Beckman. Yeye ndo alikuwa bosi mkubwa zaidi wa kampuni hii ya Red Wing Shoes. Lakini vile vile baada ya miaka 15 iliweza pia kuweza kuzalisha viatu zaidi ya 200,000 vikiwa ni vya hatua yake ya mwanzo zaidi katika utengenezaji wa viatu. Lakini kampuni hii pia iliweza kutengeneza viatu kwa wanajeshi wa Marekani ambao waliweza kuvitumia katika vita ya kwanza ya dunia, na Red Wing iliendeleza pia kutengeneza viatu ambavyo viliweza kuja kutumika pia kwenye vita kuu ya pili ya dunia. Hiyo ni moja ya sifa ambayo kampuni hii pia imejipatia na mpaka sasa hivi imebaki kama historia ikiwa inajivunia. Lakini vile vile haikuishia hapo, ingawa Red Wing inajulikana sana kwa viatu vya ngozi ambavyo vinatumika kwa kazi ngumu, lakini kampuni hii pia imekuwa inatengeneza viatu ambavyo vimekuwa vinatumika katika michezo na kwenye kazi nyingine tofauti tofauti, kwa sababu wao wana sifa ya kutengeneza viatu ambavyo vimetumika kwenye huduma kama za kuchimba madini, lakini vile vile wametengeneza viatu ambavyo vinatumika katika kupanda katika milima, lakini vile vile wametumia viatu katika kukatia miti. Kwa hiyo wamekuwa wanatengeneza viatu vya aina tofauti, vile vya kuonesha muonekano wako mzuri wamekuwa wanatengeneza, lakini vile ambavyo vimekuwa vinatumika kwenye kazi tofauti tofauti pia wamekuwa wanatengeneza. Kwa hiyo ni moja ya kampuni iliyokuwa kubwa na imekuwa na sifa iliyokuwa kubwa zaidi duniani. Lakini sifa nyingine, Red Wing Shoes, wao waliweza kuunda pia viatu ambavyo vyenye nafasi ya kupoteza ile nguvu ya mtu endapo akikanyaga waya uliokuwa unapitisha umeme, alafu akiwa hajavaa kitu kingine chochote, lakini akiwa amevaa viatu vya kampuni yao ya Red Wing vilikuwa vinaweza kuzuia mtu asipigwe na shoti ya umeme. Hiyo ndo sifa kubwa ya moja ya viatu ambao walivitengeneza, vilikuwa na ubora mkubwa sana katika upande wa kampuni hii katika utengenezaji wa viatu. Kwa leo kupitia na pita tu, asante sana. Inaitwa Red Wing Shoes, moja ya kampuni kutoka kule Minnesota nchini Marekani ambayo ina sifa kutengeneza viatu vilivyokuwa bora na vile vile viatu vyenye muonekano mzuri, lakini vikiwa na historia ya kutengeneza viatu vya muda mrefu sana zilizokuwepo toka enzi za zama ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Wanajeshi wa Marekani pia wamepata nafasi ya kutengenezewa viatu na kampuni hii kwa siku ya leo. Asante sana, tosheka na hili hapo kwenye Instagram yetu. Si tuna stop na kuweka break kama hivi.